Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hapa tuko bado na Mama Simba, Mama Dangote. Kama nilivyokuambia kwamba bwana amefanya interview na hii interview amezungumza vitu vingi sana, na hapa bwana ameweza kuulizwa kuhusiana na issue ya private jet pamoja na helicopter, kwa kifupi ndege ambazo Diamond Platnumz bwana alisema kwamba amenunua na nini. Ameweza kuulizwa kwamba vipi bwana, ilikuwa vipi, na yeye ameweza kuelezea kwa upande wake na ameweza pia nadhani tumsikilize hapa akizungumza mwenyewe.
Mwaka 2023 ndege zilipandwa private jet.
Unatuuliza au unatuambia?
Hatari.
Si kwa ndege ile baba, hatari.
Hatari. Hivi na ndege yake tulitegemea labda 2023 ingekuwepo hapa, licha ya kusema kwamba ameshaanza kupambania na vitu vingine. Kitu gani huwa mnazungumza kuhusu ndege? Na wewe unaitaka, unaisubiria au?
Ndege ndio hivyo, lakini mwenyewe tena kashaongea, kwa sababu tumesubiria sana hatujaipata, na mwenyewe kashaongelea family life. Ingekuwepo ungetuona nao, lakini ndio hivyo, mwenyewe kaongea, na kweli ndege ilikuwepo, kila kitu kashalipa, lakini ndio hivyo, binadamu tunasema alhamdulillah.
Kwa maana yake hata Mama Dangote mwenyewe ameweza kuthibitisha kwamba bwana mwanaye alipigwa, alitapeliwa. Kama ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema, wengi walidhani kwamba ni masihara na nini. So Mama Dangote pia mwenyewe hapo unaona ameweza kuongea kwa huzuni sana kwamba bwana yote anamwachia Mwenyezi Mungu, binadamu roho mbaya. Pesa tayari zilikuwa zimeshalipwa, lakini ndo hivyo mwamba akaingizwa mjini. Kitu ambacho watu waliweza kukataa ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni nani? Kuna mtu mmoja alifanya interview na kusema kwamba bwana Diamond Platnumz ametufunga, sijui hauwezi ukadhulumiwa pesa na kampuni ya ndege. Yaani ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Kwamba bwana kwa sababu Diamond Platnumz anasema alikuwa ameshalipa tayari nusu ya pesa ambazo zilikuwa zinahitajika ili ndege zianze kuja. Unaona bwana, na akawa amedhulumiwa. Sasa kitu ambacho watu wanasema kwamba kampuni ya ndege iweze kudhulumu nusu ya pesa ya ndege moja. Yaani wakachukulia mfano kwamba sasa na mtu anauza magari alafu ukalipia gari moja nusu pesa ya ile gari alafu udhulumiwe na kampuni ile. Na akasema kwamba mtu kama Diamond Platnumz manake ni kwamba hawezi kwenda kurupuka tu kununua ndege kwenye kampuni tu la ovyo ovyo. Hapana, lazima alidirectiwa kwamba bwana, sehemu fulani utapata ndege safi kama unataka ndege, kwa sababu kile ni kitu kikubwa cha kutoa mabilioni ya pesa. Kwa hiyo manake ni kitu ambacho ali take time akatoa kazi kwa watu, wakamtafutia kampuni nzuri ambayo inajihusisha na masuala ya ndege. Sasa inakuwa vipi kampuni inayouza ndege mdhulumu mtu ambaye amelipia pesa nusu ya ndege? Yaani ni kitu ambacho watu wengi waliona kama hakiwezekani. Unaona bwana, akasema pia kwamba let's say labda kwa sababu alisema kwamba walinitapeli, kwamba ina maana alikuwa anafanya biashara na watu ambao sio kampuni au vipi? Kwamba Diamond Platnumz bwana alitaka kununua ndege kishikaji kama ambavyo watu wananunua simu mtaani walizokwapua. Watu bwana walizungumza vitu vingi sana ambavyo ukiviangalia unaweza au ni kweli eti Diamond Platnumz mbona kama ametupiga kweli? Kampuni inayojihusisha na uuzaji wa ndege kwenye nchi kubwa huko, kwa sababu Diamond Platnumz anasema kwamba mpaka serikali iliamua kuingilia kati, viongozi wa serikalini ambao wanajihusisha na masuala ya mandege manini waliingilia kati aliwataja kwamba bwana walinisaidia kuhakikisha kwamba bwana napata haki yangu. So watu wanajiuliza kwamba ina maana kampuni kabisa ya uuzaji wa ndege imdhulumu Diamond, imdhulumu halafu imdhulumu mtu maarufu. Yani Ni kwamba kitu hicho watu wengi walikikataa kwamba bwana, ile kampuni haiwezi yani, kwa sababu Diamond Platnumz mtu maarufu, kwamba yenyewe ina maana inataka ijichafulie jina kumdhulumu mtu maarufu, bora hata labda kampuni labda inamdhulumu mtu ambaye haimjui, lakini inajua kabisa kwamba this is a superstar from Africa, alafu leo imdhulumu ndege, kitu ambacho watu wengi walikataa sana. Lakini Mama Dangote pia ameweza kukiri kwamba ni kweli binadamu walimuingiza choo cha kike.
Itakuja mradi kwamba tumeisamilia, hatuisamei, tunaisubiri.
Mungu Inshallah. Na hajakuwa moja, zilikuwepo mbili, helicopter na ile private.
Itachelewa lakini itakuja.
Lakini ndio hivyo.
Ah, Dokta yetu.
Sina la kusema, ndo mambo.
Tulikuwa tunatua hata shambani hapa.
We unanichezea. Nikamwambia hebu nipeleke kwanza ukanitoe pale. Ni vimbe Mama D. Mama Tom kaka.
Helikopta ushawahi kupanda?
Sijawahi. Kwanza ninavyoogopa sijawahi ndugu yangu.
Na unaisubiria kwa hamu. Kati ya helikopta na hiyo ndege
Private jet. Lakini zote zinatisha kusema ukweli. Ukipanda, mimi nikipanda ndege, yani ninatoka jasho kama hivi unavyonioji na mic mpaka mikononi na kwanza kama ya kulala silali usiku mzima, niko macho mpaka nione nimefika, nimetua. Alhamdulillah. Ndege inatisha.
So ndo hivyo Mama Dangote ameweza kuelezea, anasema zilikuwepo mbili, private jet pamoja na helicopter, na zote wakamuingiza mkenge mtoto wake. Naona bwana, wakamuingiza mkenge mtoto wake, wakampiga, wakamdhulumu. So yeah, weka comment yako hapo chini na Saida Pitano na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running